Jina naitwa George Lugata, ni mkuu wa kitengo cha mauzo na usambazaji kwa kampuni ya mawasiliano ya simu ya VODACOM. Leo tuko hapa katika duka letu la Mlimani City. Kuna jambo letu limetuleta hapa, na jambo hili ni uzinduzi wa simu mpya ya kisasa smartphone aina ya TECNO Camon 16s. Kama mnavyojua wenzetu wa TECNO wameanza na Camon zile series, sasa hapo kwenye mpya kabisa ambayo inaitwa 16s. Mwenzetu wa TECNO hapa ataelezea zaidi kwa nini tunazindua simu hiyo na ina uwezo gani na inafanya mambo gani. Ila cha msingi mimi nilitaka niwakumbushe tu, kama mnavyojua kampuni yetu ya mawasiliano ya VODACOM ndio kampuni inaongoza kwa mtandao mzuri zaidi wa data hapa nchini Tanzania. Network yetu ya data ya 3G na 4G ndio inaongoza nchi nzima. Kwa haraka haraka tu mpaka sasa hivi tuna cover zaidi ya asilimia 92 ya nchi nzima tayari tuna network ya data ya 3G na 4G. Lakini kama kampuni tunajua kwamba haitoshi tu kuwa na network nzuri, haitoshi tu kuwa na data na mtandao super, si ndio? Tukasema ni lazima tuangalie namna gani wateja wetu wa VODACOM wanaweza wakafaidi mtandao. Na namna nzuri zaidi ya kufanya hivyo ni kuwa na simu janja. Kwa hiyo kila siku tumekuwa tukikutana mahala mbalimbali tukiwa tunafanya uzinduzi wa vitu kadhaa, skimu mbalimbali za kuwezesha wateja wetu waweze kupata simu janja. Kama mnakumbuka, hivi karibuni tulizindua utaratibu mpya wa watu kuweza kukopa simu na tukasema kwamba wateja wetu wote wa VODACOM waende kwenye maduka yetu ya VODACOM watapata simu janja kwa mkopo kwa kutumia, yani kwa kulipa ndani ya miezi mitatu. Hiyo tayari inafanyika na watu wengi wameweza kuchangamkia hiyo fursa. Lakini pia wale wateja ambao walikuwa wanasema gharama ni kubwa, wanataka simu za bei nafuu, tulifanya uzinduzi hapo nyuma ya simu yetu inaitwa Smart Kitochi. Nafikiri mnaijua, iko kwenye maduka yote ya VODACOM, hata hapa ipo na inafanya vizuri sana. Ambayo ina support data vizuri, unaweza kufanya biashara, ukafanya online business, sijui mambo ya e-commerce na mambo kama hayo, taarifa nyingi ukazipata kwa kutumia simu yako ya mkononi. Hivyo basi, kampuni ya VODACOM imefanya partnership na TECNO. Wenzetu wa TECNO wako hapa, atazungumzia kuhusu hii simu. Na katika partnership hii sisi kama VODACOM tunatoa GB 8. Sasa hiyo ni ofa kabambe. Yaani ukichukua hiyo simu ukinunua, tunakupa GB 8 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima. Naomba nirudie jamani. Maana wale watumiaji data mbona hamjapiga makofi? Kwa mara ya kwanza VODACOM haijawahi kutokea, inatoa GB 8 kila mwezi kwa muda wa miezi 12. Kwa hiyo mteja anapata GB 96. Yaani hakuna mtu anayemaliza hizi. Yaani ukishanunua hii simu unapata na GB zako pale kama ofa. Kabla sijamaliza, kwangu mimi call to action kwa wateja wetu ni kwamba tembelea maduka yote ya VODACOM, simu hizi sasa hivi zinapatikana, utapata taarifa yake, lakini pia kuna maduka ya TECNO utapata simu hizi za TECNO Camon 16. Asanteni sana, nimkaribishe mwenzangu kutoka TECNO naweza kutueleza zaidi kuhusu hii simu na kwa nini watu waweze kupata simu hii. Asante.
Kwa majina naitwa Eric Mkomoya, mimi ni meneja mahusiano kutoka kampuni ya simu ya TECNO. Na kama tulivyopata utambulisho hapo mwanzoni, leo tunatambulisha rasmi simu janja yetu nyingine kutoka kwenye wanafamilia wa TECNO Camon Series. TECNO Camon Series zimekuwa zikijulikana kwa kuwa simu nzuri, bora na hasa kwenye maeneo ya kamera na vitu ambavyo vinasaidia zaidi kwa taarifa ama kwa vitu vingi ambavyo vinafanyika sasa hivi online, ya e-commerce na vitu vingine. So sisi tumekuja kufunga mwaka pamoja na washirika wetu VODACOM na kuleta simu mpya nzuri ambayo Watanzania wataitumia, wataifurahia, hasa kipindi hichi cha sikukuu tunaelekea. Watakuwa wanachukua picha za familia, video na simu nzuri ambayo wanakuwa na uhakika nayo. Kwa hiyo tunaitambulisha rasmi kwenu TECNO Camon 16s. Kwa hiyo Camon 15 ilikuwa na GB 64 tu. Kwa hiyo tumeupdate zaidi, tumeleta GB 128. Kwa hiyo mtumiaji hapa sio na wasiwasi, haina haja ya kuwa na memory card ya. Hapa unaweka kila kitu, video, document, picha, miziki na vitu vyote ambavyo vinafanyika online ambavyo unataka kuviview baadaye, simu hii ina uwezo huo. Lakini ukiacha kwenye storage ya simu hii inakuja ikiwa na betri kubwa. Watu wanatembea sana na power bank. Sisi TECNO hatuhubiri sana watu kutembea na power bank. Kwa nini mifuko yako ijae? Simu hii inakuja ikiwa na betri ambalo lina miliampia 5000. Miliampia 5000 kwa sokoni ndo betri kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia simu hii bila kuzima data. Utatumia mtandao wa kasi wa VODACOM Utasurf, utafanya kila kitu internet na nini, hautazima data kwa sababu simu yako haitaisha chaji kwa muda wowote. Kwa hiyo utaenda asubuhi mpaka jioni, utarudi nyumbani na simu yako bado ina chaji kwa sababu ina betri kubwa sana. Kioo chake ni kikubwa, utaona hapa kikubwa kabisa, kinaruhusu kuangalia videos, kuangalia picha kwa urahisi zaidi. Na simu hii, kwa mfano wa nyinyi waandishi, umesahau kamera yako, bado unaweza ukarekodi story na ikaenda ikiwa na quality nzuri kwa sababu pia ina shoot 4K. Sawa? Kwa hiyo kamera ni nzuri, lakini kwa mbele pia ina kamera yake iko hapa ambayo ina megapixel 8 za selfie nzuri kabisa. Usalama usiwaze. Tuna fingerprint ambayo imekaa hapo, lakini bado kutakuwa kuna kufungua kwa macho, bado kuna kufungua kwa pattern. Kwa simu ina uhakika wa usalama wako. Na kwenye performance, kwa maana ya kwamba ya operating system, simu hii bado inakuja ikiwa na Android mpya kabisa, latest Android 10, ambayo itakusaidia wewe kufanya vitu vingi kwa spidi ya haraka, kuingia kwenye mitandao kwa haraka, kuupdate application zako. Unajua ukiwa na Android ya zamani kuna baadhi ya vitu huwezi kufanya, lakini kwa kutumia internet ya kasi na kwa sababu Android ni mpya kutoka Vodacom pia, na Android itakusaidia wewe kuwa na application mpya na nzuri.
Kama alivyosema Jihan, nitajaribu kutoa tafsiri ya kidogo alichokiongelea kwamba yeye ni mara yake ya kwanza kufanya kazi na TECNO, na alipopatiwa simu ya TECNO haisifii kwa sababu tu anafanya nayo kazi, lakini kitu kikubwa ambacho kimemvutia zaidi katika simu hii ya Camon 16 kutoka TECNO ni uwezo mkubwa wa kamera yake. Tunajua sasa hivi tuko katika dunia ya utandawazi, simu zinatumika sana binafsi, kifamilia, kibiashara. Kwa hiyo uwezo mkubwa wa simu unaweza ukabadilisha hata maisha ya mtu kiujumla. Ndio kikubwa ambacho kimebeba Camon 16 kama simu mpya ambayo imetoka TECNO. Ina uwezo mkubwa sana wa kamera, kwenye picha, kwenye video, na pia ina umbo zuri, ni nyepesi, rahisi kubeba, inapendeza hata kutoa mbele za watu. Unajua kuna simu zingine ukitaka kupokea vitu uende pembeni, lakini hii hata ukitoa ina muonekano mzuri. Hicho ndio kikubwa alichoongelea. Lakini mwisho akasema kwamba kuna challenge ambayo inaendelea sasa hivi, na hiyo ndio mimi nitaielezea zaidi. Challenge yetu inaitwa Billboard Star. Billboard Star Challenge.
TECNO Camon 16 Billboard Star.
Ehe, TECNO Camon 16 Billboard Star. Na hii ni challenge ambayo kwanza si challenge ngumu, ni challenge rahisi sana. Kikubwa ambacho mshiriki yoyote anatakiwa kufanya ni kupiga picha kwa kutumia simu yoyote ya TECNO. Picha iwe nzuri, iwe kali, unajua so picha tu, iwe at least hata inaongea kitu. Sawa. Baada ya kupiga picha utaipost kupitia mitandao ya kijamii. Ukisha post utaweka hashtag ya Camon 16 Billboard Star. Baada ya kufanya hivyo utatag marafiki zako wawili watatu ili nao waweze kufanya hivyo hivyo, wa post au wa repost ili awareness iwe kubwa. Lakini kikubwa ambacho pia tutaangalia ni mtu ambaye atapata likes nyingi zaidi ndo atakuwa mshindi. Lakini kabla ya kumpata mshindi tutapata finalist wanne. Finalist wanne watapata nafasi ya picha zao kupostiwa katika official page ya TECNO. Baada ya hapo sasa tukishampata mshindi, mshindi atapata kwanza picha yake itaweza kuwekwa kwenye bango ambalo pale mnaniona mimi sasa hivi nikipita. Mimi nitatoka nitampisha mshindi. Lakini pia atapata fedha taslim milioni 1. Lakini ukiachana pia na mpunga, mshindi nitaenda kuzurura naye Ngorongoro. Kwa hiyo nitoe tu hamasa kubwa watu muweze kushiriki. Ukiachana tu na hela na bango lako kuwa pale, utakula bata na lulu. Ni rahisi hivyo tu.
Ni vita ya masumbwi kati ya Tanzania na Ufilipino. Ni wakati wa kushuhudia ngumi za ufundi na akili nyingi ulingoni.
Refresh Tanzania inakutazama.
Hii si ya kukosa.